Thank you very much. Tuko na huzuni na hatujasikia mzuri kwa hii ripoti ya Cyrus Jirongo. Niliona Wetangula akisema ya kwamba after Jamhuri Day Jirongo alimpigia simu, wakaenda kukaa kule Karen, wakakaa wakawachana kule saa 3:30 hivi, ati Wetangula akaenda kulala. But mimi kama Nuru Okanga na kuanga na watu kwa hii serikali na niko na watu hawa maskiriti wanalinda waheshimiwa, huwa wananiambia maneno. Nataka niambie security wa Wetangula kazini yake John Maloba kuwa na heshima kwa leader wengine. Wetangula ni mtoto mdogo sana kwa Jirongo, na Jirongo amesaidia Wetangula sana. Ni jambo la aibu sana, aibu kubwa, aibu. Kuna vitu huwa mnaficha, lakini mimi najua na mimi nitaongea. Mkitaka kufanya venye mnafanyanga watu, mkuje mnifanye. Nataka niambie John Maloba kuwa na heshima kwa viongozi wengine, hata kama wewe ni security au Wetangula, watu wanakulia sana. Uko na tabia mbaya ya kusukuma viongozi. Wewe hata hii kifo ya Jirongo wewe ndio ulichangia. Huwezi sukuma mtu mkubwa kama Jirongo aanguke chini. Unasukuma aje mheshimiwa kama Cyrus Jirongo? Na Jirongo alikuwa amepiga kitu amelewa, unamsukuma aje anaanguka chini? Mnaweza ficha mambo ingine, lakini inajitokeza. Mimi kama Nuru Okanga nimesikia huzuni sana, watu wale walikuwa wamekaa na Cyrus Jirongo na Wetangula wakinipigia simu wakiniambia huyu security wa Wetangula ako na tabia mbaya sana, anajionanga yeye ndiye anajua kulinda mheshimiwa. Sisi ni viongozi, sisi ni ma bodyguard na tunajua kazi ya mheshimiwa. Hawa waheshimiwa sasa zile wanakutana, wapee nafasi wafanye kazi yao, wapige story. Haiwezekani ati wewe sasa ndio security wa Wetangula ati sasa unakaanga tu kwa mgongo yake. Unaka hata wakitaka kunong'onezana uko tu hapa. Hata kama wewe ni kazi ni wa Wetangula, hatujakataa. Tunajua hii uongozi Wetangula akipata anapelekanga nyumba kwa nyumba, nyumba ya kwao tu. Uona mwenye anamlinda ni kazini yake. Bungoma wamenyang'anya kiti, Boni Khalwale wakapea ambaye alikuwa PA wake. Nataka niambie security wa Wetangula kuwa na heshima na viongozi wa Western bure. Nakwambia tu, nao mabodyguard wameniambia nikuambie, na mimi kazi yangu ni kusema venye iko. Unaona hao mabodyguard wenye unatembea na wao, hata kwa ile timu ya Wetangula wanasema unatreat watu kama watoto. Wameniambia nikuambie wewe John Maloba, uko na jina kama yangu, John Maloba, usipojirekebisha wewe John Maloba, usipojirekebisha, mimi nimekuonya. Hii hasira ya mbunge wa Lugari former kuamuka kuingia kwa gari Cyrus Jirongo na kuendesha na hasira, venye ulimsukuma akaanguka chini, aliamuka akiwa na hasira. Mtoto mdogo anaweza nisukuma aje? Aje mtoto mdogo ananisukuma aje? Na Wetangula anaangalia tu. Wetangula, nataka nikwambie, fanya tu venye unafanya juu uko kwa power, lakini siku moja, walai, siku moja hiyo ugunzimu ambao uko nayo, one day one time, hiyo ugunzimu itakuja kuisha tu, na tumeanza kuimaliza. Juu hutaki kuona kiongozi ambaye ametoka Western akaapa juu. Ndio huyo mnahangaisha Natembeya Western. Hapa Western mmemnyang'anya maaskari, mmemnyang'anya driver, mmemnyang'anya mabodyguard. But mimi nashukuru Natembeya ako na bodyguard kutoka kwa ground. But mimi nataka niambie John Maloba, heshimu viongozi. Hata kama umeandikwa kulinda Wetangula, tumekuwa na mabodyguard wengi, huwezi shinda Ogeta. Wewe John, experience yako iko chini sana. Experience yako ni hapa tu Bungoma. Ogeta amekuwa na experience from China, Beijing, America, US, Dubai. Amefanya training yote mpaka akamalizia Russia. Wewe umefanya training hapa Kibabii. Wewe ni security gani? Uko na experience gani kama si ya kusukuma viongozi? Kuwa na heshima. Thank you very much. God bless you.